Beki wa kati wa klabu ya Simba Pascal Serge Wawa leo Jumanne ameagwa rasmi na mabosi hao kwa kuweka wazi kuwa hataongezewa mkataba mwingine. Taarifa iliyotolewa na Simba leo Juni 21, 2022 kupitia ukurasa wake wa Instagram imeeleza namna hii: Baada ya kutumikia timu yetu kwa misimu minne, Pascal Wawa hatakuwa sehemu ya kikosi chetu cha msimu ujao. Mkataba wake utamalizika mwishoni mwa mwezi huu na mchezo wa Alhamisi dhidi ya Mtibwa Sugar utakuwa mchezo wake wa mwisho. Tunafahamu kwamba Pascal Serge Wawa alijiunga na klabu ya Simba akitokea kule Azam FC ambapo pia alitumikia klabu ya Azam kwa misimu miwili. Ila pia chimbuko la Pascal Serge Wawa ni kutokea katika klabu ya ASEC Mimosas ambayo inashiriki ligi kuu ya nchini Ivory Coast. Tunafahamu Wawa pia amecheza kwa mafanikio makubwa kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi na misimu yote minne amefanikiwa kuchukua kombe la ligi kuu ya NBC kipindi ambacho ilikuwa inaitwa VPL. Na ni mwaka mmoja tu Pascal Wawa amekosa ubingwa katika tangu aanze kuwatumikia timu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Atakumbukwa kwa mengi, atakumbukwa kwa kazi yake ya kutukuka, lakini pia kikubwa ni nidhamu aliyokuwa nayo Pascal Serge Wawa. Muivory Coast huyu ambaye alijiunga na Simba mnamo mwaka 2018 amefanikiwa kuchukua makombe mengi ikiwemo pia FA pamoja na makombe ya ligi, lakini pia amefanikiwa kuchukua tuzo mbalimbali kama mchezaji bora wa mwezi, na yeye binafsi hayo ni mafanikio yake makubwa. Ni wapi Pascal Wawa ataelekea? Na kuna tetesi kwamba zinasema Singida Big Stars ama ilikuwa ikiitwa DTB na sasa imebadilishwa jina Singida Big Stars, wanamuinda ama wanamuania mchezaji huyo mahususi ama nguli kutokea klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Na hii leo hiyo ni taarifa rasmi kutoka kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwamba wameachana naye rasmi na hawatamuongezea mkataba. Kumekuwa na sintofahamu kuanzia msimu uliopita kwamba Pascal Wawa pengine angeachwa msimu uliopita, lakini zilipita na ikaonekana kwamba kocha ambaye alikuja Didier Gomes da Rosa aliweza kumtetea na kuonekana kwamba ni mtu ambaye alikuwa anampenda na kumhusudu pia kuendelea kuitumikia kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Na hizi bado ni kuelekea tetesi za usajili. Una lipi la kuzungumza kwenye hili? Tuandikie hapo chini, Day One tutapita nayo. Hii hapa ni Lokoma TV michezo update. Jina langu ni Wiz Snadi_JR.